Watumishi. Lakini ombi la Mungu ni kwamba yeye ametuma watumishi wake katika nchi ili akaweze kuweka watu free. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jesus was come to set us free. Yesu alikuja kukuweka wewe huru. Bwana asifiwe sana. Makusudi yako wewe kukua mahali hapa ni kwamba wewe uwe huru. Uwe huru katika minyororo ya giza. Uwe huru katika magonjwa. Uwe huru katika vitu ambavyo vinaweza vikakutesa katika maisha yako. Uwe huru katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watoto wako wawekwe huru. Jamii yako iwekwe huru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malengo, maombi ya Mungu kwetu ni kwamba sisi tutembee tukiwa tumefunguliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi ya Mungu kwetu ni kwamba sisi tutembee tukiwa tumefunguliwa na tuko huru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua katika maisha ya ulimwengu huu kuna vitu vingi, kuna changamoto mingi tunazoziona. Watu wamefungwa na minyororo ya giza. Watu wamefungwa katika magonjwa. Watu wamefungwa katika umaskini. Watu wamefungwa katika ulevi. Watu wamefungwa katika usharati. Watu wamefungwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biashara zako unajaribu hazisongi. Maisha yako unajaribu hayaendelei. Huduma yako unajaribu haifanyi. Watu wamefungwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika minyororo ya giza. Lakini malengo ya Mungu ni kwamba Yesu alitaka sisi tuwekwe huru. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, malengo yako katika maeneo haya ni kwamba watu walioko katika maeneo haya wawekwe huru. Watu waliofungwa na minyororo ya magonjwa wawekwe huru. Watu waliofungwa na minyororo ya kutookoka wawekwe huru. Watu waliofungwa na minyororo ya uchawi wawekwe huru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu ambao wamefungwa hata na damu ya ukoo. Yaani unaonanga mtu. So tukishaenda kwao tuwafanye wawe wanafunzi, basi tuwabatize. Hallelujah.
Amen.
Teach them to obey. Wafunze kutii. Hallelujah.
Amen.
Unajua mtu ambaye ameokoka ni mtu mtiifu. Watu wenye